Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ilikuwa ni siku ngumu kwangu na ilikuwa siku ya furaha, kwa sababu nilijua nilichokipanda ndicho nitakachokivuna. Kwa miaka 5 nimekuwa mtumishi wa wanamtaa wa Starehe. Hata wao wanajua kwamba wanapokuja ofisini kwangu wanapata huduma bure, na ndio maana kwa kura hizo umeona wameniamini tena kunichagua mimi, nitakuwa mtumishi mwema. Vile vile niwaombe wagombea wenzangu nafasi ya wajumbe, tupeane ushirikiano, tusubiri chama kituteue ili tuweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, tuweze kupambana na hao wahuni ili tuwateketeze. Baada ya kusema hayo, naombeni asante na Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia kwa kunipa kura za kishindo za kutosha. Asanteni.
Mimi naitwa Suzana Igogo, nimefurahi. Mimi ni kwanza ni balozi shina namba 1. Nimefurahi mwenyekiti wetu kama tumemrudisha kwenye mambo ya kupiga nani kura ili tupingane na hao watu wanaotuweka moyo juu juu, lakini hawatatushinda. Ila tumemweka mtu sahihi kwetu sisi. Huyu ndiye anatakiwa aendelee na masuala yake ya mambo ya CCM.
Jina lake
Ambayo jina ni Mwita Meck Mbagi. Mwenyekiti wetu aliyetoka ndio tunamrudisha, anaitwa Mwita Meck Mbagi, mtaa wa Starehe na kata Nyemisangura.
Mtaa gani? Kata.
Kwa hiyo mimi kama mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana yani bila kipimo, na nimepambana sana, na natakiwa arudi kwenye kiti hicho. Tutaendelea, tutapiga kura tena mambo mengine.
Kwa jina naitwa Magesa Marejeshi Kitana, ni mwanachama kama mwananchi wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru kwa uchaguzi uliotumika, umetumika kwa haki, na tunashukuru sana kwa mwenyekiti aliyepita, na maana utendaji wote aliofanya na haki zimetendeka. Hakuna aliyeondoka na manunguniko wala nini. Tunafanya uchaguzi kwa haki. Nashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujalia kutupa namba kwa kutumia simu za usajili katika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Abarikiwe Mwenyezi Mungu, ibarikiwe Tanzania. Asante Mama Samia Suluhu Hassan.
Wito wako ni nini kwa ajili ya wanachama wengine wajitokeze kupiga kura siku ya
Wito wangu kwa wanachama wengine tuweze kumsapoti mama. Mama ana sababu kubwa sana ya kuja kutusapoti katika maisha yetu. Mama ndo mlezi wa chama, mama ndo rais wetu, alafu mama ndo mkuu, si ndio? Kwa hiyo nachomuomba Mama Samia Suluhu Hassan ni kitu kimoja, aweze kuwasapoti hao walioko chini ili mwakani 2024 tuweze kuwa viongozi bora. Asante.